Wadau na udakuzi huwezi amini kile ambacho kimemtendekea Oga Obinna, na hii ni baada ya yeye kuweza kureveal kwamba kuna jamaa fulani ambaye ni fan number one wa kwake ambaye alimpa bonge la slap pale, na ni kitu ambacho kiliweza kumshangaza sana, mbona aweze kupigwa hiyo slap. Na hii ni baada ya Oga Obinna kusema kwamba alikuwa pale West Lands roundabout ambapo kuna gari moja iliweza kuingia vibaya na ikabidi yeye aweze kufunga brakes za emergency, na wakati ambapo alikuwa akifunga brakes za emergency pale kuna jamaa ambaye alikuwa na demu kwake pale with another fellow man pale. So wakati ambapo Oga Obinna aliweza kupiga brakes za emergency, wakashtuka na kuruka pale na juu Oga Obinna aliona kwamba ameweza kuwashtua na iko jambo poa, ikabidi yeye kuweza kushukisha dirisha ya gari na kuamua kuambia pole. Na ghafla bin vu, wakati ambapo aliweza kushukisha dirisha la gari, jamaa ambaye alikuwa na wale wengine aliweza kupitisha mkono kwenye dirisha na kumpa Oga Obinna bonge la slap pale. Hata kama Oga Obinna alienda mena kusema kwamba hiyo slap haikuwa kali sana, kwa sababu lazima upitishe mkono hivi kwenye dirisha, kwa hivyo hiyo kofi haikuja na makali zaidi. Na baada ya Oga Obinna kupewa bonge la slap pale, ikapelekea Oga Obinna ambaye alikuwa amembeba pale nyuma Jeli na meneja wa kwake Roba na pia huyu anaitwa huyu msaidizi wa kwake anaitwa Omosha. So ikafika pale Omosh na Munez wakatoka pale, na unajua Omosh naye hawezi taka kitu mbaya kibaya kiweze kumtendekea Oga Obinna, so ikawa amelezusha pale na akataka kuweza kumpiga huyu mwenye alimchapa Oga Obinna makofi pale, lakini akashikiliwa na Muneza. Na baada ya Oga Obinna kwenda kutoka nje, huyu jamaa ambaye alimpiga bonge la slap pale akaweza kumfahamu, na hii ni baada ya dem yake kuweza ku notice kwamba ni Oga Obinna na kusema, "Oga Obinna, unataka kutugonga." Hapo ndipo jamaa aliweza kuona kwamba ameslap Oga Obinna na akaweza kuanza kusema hii, "Oga Obinna mazee, nimekudm tu sana lakini ureply to my DMs," unaona. So Oga Obinna hakuweza kuchukulia hiyo case kuwa big vile, na akaweza kutoka hapo hivyo na hiyo story ikaisha hivyo, na baadaye wakaenda mbele na kuchapiana pale, kuchapia bro yake kwamba what really happened there. Na after few days after sasa Oga Obinna na Omosh na manager kwake wametoka kupiga content pale Dignity Furniture. Sasa ni kuingia hivi, ikawa kwamba huyo jamaa ambaye aliweza kumpiga Oga Obinna slap akaingia pale akiwa na gari la kwake pale, na pia aliweza kuingia na maaskari ambapo wanatoka katika kituo cha Kileleshwa pale, na walikuwa kwenye gari la Harrier pale. So kufika pale ni kwamba Oga Obinna wakati ameingia hivyo, nao ndio wameingia, so maskini kushuka hivi, ikawa kwamba eti huyu jamaa aliweza kuripoti Oga Obinna na kusema kwamba eti alikuwa assaulted, na Oga Obinna akaweza kuambia au maaskari kile ambacho kilihappen, na akaambia huyu jamaa, "You know what really happened," na huyu jamaa akaweza kubadilisha story akasema kwamba alipigwa na Muneza, na surprisingly kitu ambacho kiliweza kwa kitendeka kilikuwa good side kwake Oga Obinna ni kwamba Munez hakuwa hapo, alikuwa amechelewa pale, na ikaweza kupelekea kwamba wakati ambapo hicho kisanga kilikuwa kinatendeka, ikawa brother ya Oga Obinna Leslie Na manager walikuwa hapo hivyo na walikuwa na story yote about what really happened. Na wakati ambapo waliweza kufika pale na Oga Obinna akaweza kuambia huyu kaka, hivi leo ni siku ya Monday, lazima tunapiga content pale, na kama jinsi ambavyo mnanijua mimi, mi ni ule msee, kwa hivyo hakuna venye mimi naweza kupotea pale. So wewe tu plan siku ambapo mnataka, nitakuja kituoni pale. Na baadaye ikawa eti Oga Obinna ikawa ni kesi ya court case ambayo iliweza kutake like 8 months ambapo wamekuwa wakienda pale kotini, lakini huyu jamaa ambaye aliweza kuandikisha story ya assault hakuwa anafika pale, na nikana kwamba aliweza kuona kwamba kesi itaweza kumkalia kwa sababu kabla aweze kuwasilisha kesi alikuwa wakati ambapo aliweza kumkuta Oga Obinna aliweza kusema kwamba eti Oga Obinna anajifanya sana kwa sababu eti ako na pesa nini, pia naye ako na pesa, kwa hivyo atapelekana pale. Na baadaye akaona kwamba ni kana kwamba kesi itaweza kumlemea kwa sababu hakuweza kuwa assaulted, ila tu alikuwa anataka kuextort money kutoka kwa Oga Obinna. Na baadaye later tukakuja kuona kwamba Munez aliweza kuambia Oga Obinna kwenye gari kwamba huyo jamaa aliweza kuapologize baada ya kuandikisha story eti alikuwa amekuwa assaulted na Oga Obinna alikuwa na haya ya kusema.
What's up, everybody? So Munez is giving me an update of something. Hebu ati Munez unasema nani ameapologize?
Ule msee wa kesi alikuwa anasema tulimpiga.
Mzee wa kesi. Ehe, niambie kumeendaje?
Amekaa mtu akasema tu pole, apologize, ameulizwa ama ananijua.
Eh. Mm.
Sema yeye namjua, anafanya na Celeb Oga Obinna nini tumambo twingi hapo.
Mm.
Sema nampenda juu ni boy anakuaga pia anajituma, nimekuwa namfuatilia sana.
Mm.
Sasa akasema pole, ameapologize na ame withdraw hiyo story.
Oh yeah. Mlikuwa Kibera Law Courts?
Eh, amejibonga hapo.
Eh.
Amebonga ingine mpaka ungekuwa unataka kumwekea ngoli, tutuona acha tutuache.
So wakili amesemaje? Amemsamea?
Eh, wajua mimi hajaongea na mimi juu ameulizwa ama ameongea na mimi akasema hatujaongea, hata hatujaongea mpaka saa hii, hata akitoka hata hatujagoteana, hata yani mimi na yeye hatujaiongea juu hata anijui sijui.
All right. So in case you don't know what is happening, so a while ago someone slapped me in the roundabout for Westlands. I've spoken about this before, I think, in one of my shows. And I just drove away. I didn't do anything, but Munez alitoka nje ya gari ile, oh, altercation ni nini. Omosh, actually Omosh was the one who was very angry. Unajua umeslap nani? Nini nini nini. So what happened was someone alitu obstruct. The guy was crossing the road in an undesignated area hapo kwa roundabout ya Westlands. I braked, akashtuka, ilikuwa yeye, dem yake and some guy. Anaambia, "Hey, Obinna, unataka kutunga?" So the guy turned around akaslap bonnet ya gari, pam! So mimi nikashukisha kioo ile kumwambia, "Hey bro, maze, iza maze nini whatever." The guy came and just slapped me, which was a shock. All of us, we didn't expect. I was like, okay. Sama akarealize na akaambia, "Obinna, shuka tuongee sijui nini nini." Singeweza kushuka because now a lot of people were coming through. Omosh ameshuka, Omosh amejam. Munez now is stopping Omosh from beating him. Kaambia akina Munez, ingieni kwa gari tuende. Wakaingia kwa gari. I just drove away. Nikasema, ah, water under the bridge. 2 weeks later, the guy showed up at Samaki Samaki with police armed to the teeth. I'm like, yo, yo, nimekuja sijui nini, assault case, mulinipiga. I'm like, huh? So the guy actually went ahead and pressed charges and said that Munez alimpiga mpaka alisema alilazwa hospitali.
Eh, akarazosi.
Akalazwa hospitali, and the guy even came with the doctor's report. So I told my wakili, okay, niaje, just follow up, we see what goes. So they've been going to court. I didn't even know that there was a court hearing today. Yeah. Sami, sikize tu alafu niambie. So I didn't know there was a court hearing today. Apparently there was a court hearing today. Walikuwa wameenda na wakili. And the guys decided to apologize and withdraw the case. I'm just like, hey. So probably the guy thought he would make some easy money because alienda akanyamaza like 2 weeks later. Marafiki zake akamwambia, ah, ni Obinna, mazenda. Akafikiria ni rahisi hivyo. Bro, with allegations you have to prove it. Court of law haikuangi si TikTok. TikTok, Facebook, Instagram ndo mtu anakuanga guilty tu. Watu wako hey, kwenda nini nini, hang, kill, whatever. The court of law, you have to prove. You have to bring all the evidences and say where, when, nini na We're just waiting tuone tu kunaendaje. Unajua roundabout by the way ina maana CCTV.
Akasahau wewe ni mtoto wa ghetto pia. Hadi ngumu ngumu mbaya mbaya.
Hey, bana, before ufike kwa nini? Make sure. So kama ame apologize ni sawa, we move, but lesson learned. Pia sisi tuanze kuwa na more receipts. And then pia tu tuache tu kuachilia tu watu hivyo hivyo kimchezo mchezo tu.